Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Rais Vladimir Putin ametoa pongezi kubwa sana kwa jeshi lake kuweza kufanya mashambulizi ambayo yamezaa matunda makubwa sana na kufikia malengo ya kile ambacho Urusi ilikuwa ikitafuta kwa muda mrefu sana tangu tarehe 24 ya mwezi wa pili mwaka 2022 ambapo uvamizi wa jeshi la Urusi uliweza kufanyika katika nchi ya Ukraine. Hivyo ametoa pongezi kubwa akisema kwamba sasa wanajeshi ambao walikuwa wakifanya mashambulizi kwa muda mrefu wanapaswa kuweza kupumzika na kuweza kutuliza miili yao ili kujiandaa sasa kwa awamu nyingine kama chochote kile kitaweza kutokea. Lakini mwisho wa siku Ukraine nayo inaanza kujiandaa ikienda katika mashariki mwa nchi yake ambayo awali ilikuwa imeshakwisha kuharibiwa na jeshi la Urusi, ambapo sasa Rais Volodymyr Zelensky yeye anasema kwamba wanaenda huko kuhakikisha kwamba ulinzi wa maeneo hayo unakuwa salama na vizuri zaidi, lengo likiwa ni moja tu, kuhakikisha kwamba chochote kile ambacho kitatokea hasa kutoka katika jeshi la Urusi, basi wawe tayari kuweza kufanya ushambulizi ambao utakuwa ni mzuri sana na kuhakikisha kwamba hakuna lolote ambalo linaweza likafanyiwa unyama tena na jeshi la Urusi. Taarifa hii imetoka katika chombo cha habari cha DW. Mimi naitwa Laban Jafet Mkanda. Asante sana kwa kuichagua God Rock TV. Bye bye mpaka wakati mwingine, kwa heri.